Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasaha ya leo iende kwa wale ambao kwamba wenye kufanya maasi, ima madogo ama makubwa. Kipi chahitajika baada ya maasi yao wanayoyafanya? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika nasaha yake ambayo aliyotupa na Sayyidina Abubakar anatusimulia asema, nimemsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, ma min abdin yadhnibu dhanban, mja yote ambayo kwamba atakayefanya dhambi, fayuhsinu tuhur, kisha akatawadha udhu ulio mzuri, thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, kisha akasimama akaswali rakaa mbili za kutubia, za kujutia kwa lile alilolifanya, za kuwa na azma ya kwamba hatarudia kwa lile alilolifanya. Thumma yastaghfirullah, kisha akataka msamaha Allah jalla jalalu, illa ghufira lahu, ni haki ya Mwenyezi Mungu amsamehe yule aliyeswali, yule aliyechukua udhu na akaswali rakaa mbili za tauba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaendelea kusoma, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Baada ya kueleza aliyoeleza, akasoma aya hii. Aya hii ni kumaanisha kwamba unapofanya ovu na ukamkumbuka Allah ukataka msamaha na hutoendelea kufanya lile ovu ambalo kwamba ulilolifanya, Mwenyezi Mungu anakusamehe. Kwa hivyo nasaha hii ni iende kwa wale wenye kufanya maasi madogo au makubwa. Baada ya maasi yako, simama usali rakaa mbili kwa nia ya tauba na hutorudia lile ulilofanya na kujutia, kisha uwe ni mtu ambaye kwamba uko kwenye msimamo mbele ya Allah jalla jalaluhu, kwa sababu innal hasanat yudhhibna sayyiat, mema huondosha maovu. Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo za kukumbuka tunapofanya maovu ili tutake msamaha. Sallallahu khatakum ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi.